Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online, na tumekutana kupitia taarifa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Konde Boy pamoja na Burna Boy. Tupo na Harmonize pamoja na Burna Boy, msanii kutokea huko Nigeria. Unajua sasa hivi hii wiki karibia wiki nzima watu wana trend kweli kweli kuhusiana na mambo ya shows. Sasa kuna show moja kubwa ambayo kaifanya Burna Boy huko London Uingereza. Ndio imemfanya Harmonize aweze kufunguka mazito kwa sababu kuna watu ambao stories zinasambaa mtandaoni kwamba Diamond show yake kazingua ambao wamefanya kule Portugal Afro Nation, show haikuwa na watu lakini yeye amekuja Diamond by the way aliweza kuelezea mambo mengi kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea kwamba watu of course watu kiangalia kwenye zile shows ambazo wanapost zile clip kuna watu wengi sana, sema ile eneo au ule uwanja au lile sehemu ambapo tukio lilifanyika ni kubwa, so kuna mahali ambapo inaonekana hamna watu, kuna mahali inaonekana kabisa hakuna watu. Sasa hizo sehemu ndio zimekuja kuleta gumzo kuonekana Diamond hakuwa na watu, lakini sehemu ambapo alikuwa amesimamia anapiga show ukiangalia kuna watu wengi sana. Ila sasa ndo nakwambia Diamond hana uwezo huo bado sana. Kuna watu wamemsifia Rayvanny kwa show ambayo aliweza kuifanya kule Albania. Japokuwa ilikuwa ni ya wasanii tofauti tofauti, lakini naye pia alikuwa ni miongoni na watu walikuwa na vibe naye. Lakini Burna Boy yeye ni one man one mic. Alikuwa kule London na amejaza kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimekuja kimepelekea Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuweza kuposti hiyo show au tamasha ambayo imefanyika huko London, uwanja wa takriban watu 80,000, ikawa ni full house, ikawa ni sold out, watu wamejaa kweli kweli. Sasa mwamba Harmonize kama unavyoona hiyo video, akaja akapost na kusema kwamba mimi mwenyewe binafsi simjui Burna Boy, simuelewi kabisa kwa sasa kwa sababu he no longer Olua I know, yani sio yule ambaye ninayemjua mimi, yani sio tena, yani anakuambia kwamba kwa sasa hivi yule Burna Boy ambaye alikuwa anamjua miaka ya nyuma sio huyu wa sasa hivi, yani kabadilika kabisa. Akamwambia kwamba hongera sana champion, hii ni hatari, inaogopesha sana. Hivi nyie mnawezaje? Sasa kwamba hivi unawezaje mpaka unafanikisha kitu kama hiki? How is this possible? Anamuuliza Burna Boy kwamba hivi wewe unawezaje? Yani kiukweli sielewi. Kwa of course ni matamanio ambayo Harmonize huenda nayo, na anatamani siku moja naye pia aje kufikia level ya kina Burna Boy kuwa anajaza stadiums kama hizi, anajaza maarena, anajaza vitu vikubwa au mauwanja makubwa zaidi. Siku moja naye awe mkubwa kama ambavyo Burna Boy alivyo. So anampongeza, anamwambia kwamba kikweli hii inaogopesha sana, yani mpaka Harmonize anakwambia ninaogopa, yani sijui ndio yule yule Burna Boy ninayemfahamu mimi. Wanasema kwamba Harmonize ampongeza Burna Boy baada ya kujaza tamasha lake linaloingia watu zaidi ya 80,000 London Stadium huko Uingereza. Wanasema you do bust my medulla. Kashindwa kumpongeza aliyemtoa jalalani, anaenda kumpongeza mtu mwingine. Wanasema kwamba Harmonize anapendaga kuweka oil kwenye andazi. I like Harmonize cause he rides hard for Burna Boy. At least if you know someone is greater and bigger than you give them their accolades. Wanasema kwamba kwani mnafiki hatoki mbali tu. Amemwona Diamond kazingua, ameanza kujiongelesha mambo ya Burna Boy. Hapo ni unafiki mtupu jamani. Huo ni unafiki tena wa hali ya juu mno. Wanasema kwamba yeye anajijaziaga show za bure za Kembagala. Wadanganyane tu la saba wenzako, sisi tunajua uwanja umefurika kwa sababu zipi. Burna Boy ni mwalikwa tu hapo. Wasema hajajaza amewakuta. This is insane celebrating someone who has never have impact in your life. Wasema kwamba amesahau kama na yeye anatakiwa kufika huko. Wasema kwamba du Odugo is the king. Baada ya kumtukana Konde kwenye daladala ajigusa mfukoni, kumbe wallet ameisahau nyumbani. Nasema mzee wa shobo, yani yeye akionaga kitu kinaenda, yeye anataka kwenda against na watu walio wengi. Yani Diamond wanasema kwamba Si alikuwa na show Lupaso, naye atuonyeshe na asifiwe na Golola. Wanasema kwamba atakalia unafiki tu, wampongeze karibu na wewe kama ni mpongeze na wewe watu wako wa karibu kama kina Vanny Boy kwa show kubwa ambazo amefanya huko nje. Sasa yeye yupo level ipi? Wanasema kwamba asanteni, amekuwa msaada kwa watu wengi sana. Wanasema kwamba hongera sana, saa 6 mchana ya Ureno. Wanasema kama unaamini Kiswahili chetu kitakuja kujaza uwanja wa London siku moja, tuendelee kugonga like. Wanasema ajaze yeye sasa, huyo wewe unamsifia kama nani? Sifia hata watu ambao wamekutoa kutoka kwenye zero mpaka sasa hivi. Mwambie afanye kazi, huwezi kumchukia tajiri kwa umaskini wako. Anasema Harmonize ananuka. Anasema kwamba wenzake wanafurahia huko, wanapiga show nje, wewe uko ndani. Wanasema one day kama unavyosema kaka Diamond, soon ulimwengu tu na dunia itamshangaa siku moja. Hakuna nchi wasiopenda kuona mwenzao wana maendeleo kama wabongo. Kijitu kilikuwa hakina hata afya, mwenzake kamsaidia, eti leo anampongeza Burna Boy. Da, ama kweli saidia mbuzi ili uje kula mchuzi, ila sio binadamu wana mauzi. Na yeye akajaze, sio kupigisha tu asubuhi. La, ukiona mwanao anafanya visivyofikika lazima umpongeze. Of course, hapo umefanya kitu cha maana. Wasema kupongeza mwenzako tu, wewe kujaza kazi kusifia tu wenzako, wakati naye pia ni msanii, inabidi ufanye tukio ambalo watu wengi watakuja siku moja waweze kujivunia uwepo wako wewe, sio unamsifia tu mwanaume mwenzako kwa show ambazo anafanya. Basi kwamba tumeshakuelewa bana, mpongeze huyo, huyo ndo mume wako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako kwa chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata hivyo zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts